Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri kwa kweli, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kujia kila siku Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kama ilivyo ada ama kama ilivyo kawaida yake, kwa kuanza nakupa utabiri wako wa wiki. Kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo ama kidole cha pete ama kidole cha kati ama kidole cha shada au kidole gumba. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein yuko tayari kabisa kukupa utabiri wako wa wiki. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaanza kipindi chetu kwa utabiri wako wa wiki kama ilivyokuwa kawaida, na tunaanza na unachagua kidole chochote katika mkono wako, aidha wa kushoto au mkono wa kulia, ili niweze kukupa utabiri ambao utakao kuongoza katika wiki hii. Tuanze na wale walioshika kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi wewe nikwambie tu kwamba miradi yako ya zamani inaweza ikakuletea faida. Kama ulikuwa na miradi yako ya zamani uliokuwa nayo, inaweza ikakuletea faida na mbinu mpya kama utakuwa karibu kuisimamia, kwa maana kwamba ile miradi yako iongezee mbinu mpya na utakuwa karibu kuisimamia. Alafu uwe makini wiki hii, kwa sababu kuna watu watakuangalia kwa jicho usilolitarajia, na jicho usilolitarajia maana yake husda. Kwa hiyo uwe makini sana, kuna watu watakuangalia kwa jicho usilolitarajia. Alafu ukiwa tayari kuacha hisia zako zifuate njia, hisia zako wewe zifuate njia, basi mambo yako yatakwenda vizuri na mambo yako yatakuwa safi kabisa, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi jaribu sana uwe mpole, jaribu sana uwe mpole katika mambo yako, kuwa mpole na fuata kile ambacho moyo wako unapenda. Moyo ukiwa unapenda jambo, basi ufuate kile ambacho moyo wako unapenda. Usilazimishe mambo, usiyafanye mambo kwa ulazima wake, ukafanya mambo yakawa mazito kabisa. Na kuna mtu anaweza kukushawishi kufanya mabadiliko yasiyo sahihi. Hivi wiki hii kuna mtu ambaye anaweza kukushawishi wewe kufanya mabadiliko ambayo yasiyo sahihi katika wiki hii. Kwa hiyo uwe makini sana na mtu huyo. Na ubaki kwenye msimamo wako. Halafu vile vile muda wa kufanya mabadiliko umewadia. Ni muda ambao unaweza ukafanya mabadiliko, muda huu umewadia, na uwashangaze wale waliopenda kukuona kwamba ukibaki pale pale. Jaribu kuwashangaza wale ambao walikuwa wameona wanapenda kukuona wewe ukibakia hapo hapo kwa kufanya mabadiliko ambayo hawakuyategemea. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, hii ni wiki ambayo unaonekana kwamba utasononeka sana. Weekend hii unaonekana kwamba utasononeka sana na roho inaweza ikakuuma sana kutokana na vitendo vibaya ambavyo utakavyofanyiwa wewe na marafiki zako ambao wanajifanya wanakupenda sana, lakini hawana mapenzi hayo ambayo unayowafikiria wewe. Na kama una mpenzi wako basi uwe macho sana. Kama ikiwa una mpenzi wako uwe macho sana, maana marafiki hao wanamdanganya huyo mpenzi wako ili wamchukue na waweze kufunga naye ndoa. Na mpinzani wako awe kuna mpinzani wako mkubwa katika mambo yako yuko katika hali hiyo. Lakini vile vile jihadhari sana kudanganywa na usimwamini mtu yote katika jambo lolote. Na kama unataka kufanya jambo hilo, basi jaribu sana kufanya uchunguzi kabla ya kulifanya. Nyota zinaonyesha kwamba kuna dalili ya kupoteza fedha au mali. Kwa hiyo tahadhari sana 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 kabisa, huo na tahadhari sana, unaweza ukapoteza fedha au mali. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, kama ulikuwa umedhamiria kufanya safari ya karibu au mbali, ikiwa ulikuwa umedhamiria kufanya safari ya karibu au mbali, huu ndio wakati wako. Na kama una kesi, basi fahamu kwamba kesi hiyo utashinda. Kama ulikuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa limekwama, litafunguka. Unachotakiwa kufanya ili kufanikiwa ni kuwe makini katika ufuatiliaji tu. Weekend hii au wiki hii, jaribu sana kuwa mwangalifu katika kujitetea kwa makosa uliyofanya, na unapozungumza na mtu yeyote, hata awe mdogo au mkubwa, chunga sana matamshi yako. Kama una mawazo yako binafsi, basi usiwalazimishe watu wakubaliane na mawazo hayo katika mazungumzo yote katika wiki hii. Jaribu sana kuwa mpole na uoneshe watu kwamba unaweza ukatubu. Ukifanya hivyo basi utafuzu jambo lako. Waoneshe watu kwamba unaweza ukatubu, na ukifanya hivyo basi utafuzu sana katika jambo lako. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi hii ni wiki ambayo unatakiwa ujaribu sana kuwa na tahadhari. Hiyo haraka yake ya kufanya mambo itakuletea hatari.
na matatizo sana mbele yako, na unaweza hata ukapigwa au ukaumizwa usipokuwa makini katika mambo yako. Ni wiki ambayo kuna maneno au ugomvi wa maneno utakaotokea kati yako na rafiki zako au watu wa familia yako, na mzozo huo utakuathiri sana katika masuala ya kibiashara. Vinginevyo tegemea kupata habari ya kupona kwa rafiki yako ambaye alikuwa anaugua. Kama una rafiki yako au mpenzi wako alikuwa anaugua, basi tegemea kwamba utapata habari ya kupona kwake. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi yale yote uliokuwa unayataka au uliyodhamiria yatakuwa. Kama ulikuwa na jambo umelitaka au umelipanga au umelidhamiria, basi jambo hilo litakuwa, na utakutana na marafiki wa kweli na waaminifu watakaokuongoza katika njia nzuri za mafanikio ya kimaisha. Lakini tegemea kupata habari nzuri kutoka nje. Tegemea sana kupata habari nzuri kutoka nje. Vile vile yale mambo ambayo yalikuwa ni mabaya mabaya katika wiki hii yatakuwa yamekuondoka, na mambo utakayofanya wewe katika wiki hii basi yatakuwa mazuri na yatakuongoza katika njia nzuri sana. Hiyo ni kama umeshika kidole gumba. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi hii sio wiki nzuri sana kwako. Kama ni mfanyabiashara, basi unaweza ukapata hasara vile vile, au ukapata mikosi, au biashara unaifanya inaweza ikakwama. Kama ni mkulima, unaweza ukapoteza mazao yako. Kama umeoa basi au umeolewa, unaweza ukatokea ugomvi kati yako na mkeo. Kama ni mfanyakazi, basi uwe mwangalifu sana ofisini. Kama una mpenzi, weekend hii msionane, au katika wiki hii msionane, mnaweza mkagombana au mnaweza kuachana. Na mambo mengi yatafanyika kwa haraka kuliko ambavyo ulivyokuwa umetegemea. Hayo mambo nilikwambia yatafanyika kwa haraka kuliko ambavyo ulikuwa umetegemea. Na utapata ahadi za ukweli zenye mafanikio katika nyanja zote, ziwe za kifedha, za kimaisha, za kimapenzi. Vile vile utapata habari nzuri kuhusu watoto au watoto wako watakufurahisha katika weekend. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa wiki hii. Mambo hayo niliyokueleza ni mambo ambayo unatakiwa uyazingatie, na ukiyazingatia yatakusaidia sana katika mpangilio yako na mishughuliko yako itakaa vizuri, na utaona kwamba maisha yatakuwa mepesi na mambo yatakwenda vizuri.
Umesikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, hususan katika wiki hii hapa. Nini ufanye, nini uache, mambo yako yakoje na yatakuwaje. Sema asante kwake Maalim, asante kwako, asante kwa Dodorita Makeup. Usiondoke, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa Suleiman, niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Leo anatupa mwendelezo kujua tabia ya mtu kinyota inakuwaje. Utajuaje tabia ya mtu kwenye nyota? Unafanyaje fanyaje? Maalim yuko hapa kutujuza. Karibu sana Maalim, pate kutujuza.
Haya, katika kipindi kilichopita tulikuja na mwendelezo wa nyota yako na kumjua mshirika wako. Ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyazungumza katika kipindi kilichopita, na tulianza na nyota nne. Ya kwanza ilikuwa ya punda, ya pili ilikuwa ng'ombe, ya tatu ya mapacha, ya nne ya nyota ya kaa. Kwa hiyo wale ambao hawakusikiza au kupata maelezo yale, basi wiki hii ndio wiki yako utapata maelezo. Sasa awamu ya kwanza tunazungumza mtu wa nyota hiyo alivyo, mshirika wake atampata namna gani. Halafu katika awamu ya pili tunazungumza tabia ya huyo mtu kimapenzi inakuwa namna gani. Kwa hiyo tunaanza leo na nyota ya Simba ambayo wiki iliyopita tulimaliza nyota ya kaa. Nyota ya Simba ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12. Watu ambao majina yao yameanzia na herufi ya E au Q, E au Q. Hawa watu nyota Simba, utamjuaje mtu wa nyota ya Simba? Yeye ukikaa naye kila anapozungumza I will, kwa maana nitafanya, ndio mambo yake, au nitafuzu. Ni mtu ambaye anajiamini sana katika mambo yake, nitafanya, nitafuzu, na anajifanya vile vile na kupenda kusingizia kwamba anafanya jambo fulani. Kwa hiyo utajua kwamba huyu mtu nyota yake ni nyota ya Simba. Na watu wa nyota ya Simba washirika wao wanakutana nao wapi? Mtu kama yuko nyota ya Simba au majina yanayoanzia na herufi ya E au Q. Hii ni nyota inayohusiana na furaha au sherehe au kujifurahisha. Na mshirika wako wewe nyota ya Simba utampata katika mapumziko. Umekwenda vacation kama kipindi hiki sasa cha Krismasi, unataka kupumzika, Unakwenda holiday, unakwenda kutembea, basi unampata mshirika wako kule. Ukimpata mtu kule, basi atakuwa ni mshirika wako mzuri sana. Au unampata katika sehemu za starehe, umekwenda kwenye madisco, umekwenda katika mangoma, basi utampata mshirika wako pale. Au kupitia mambo ya michezo, huko katika michezo, umekwenda uwanjani kuangalia mchezo, mchezo wowote tu wa mpira miguu, basketball, mchezo wa ngumi, mchezo wa aina yoyote, basi ukakutana na mtu kule mkapendana, basi yule anaweza akawa mshirika wako mzuri sana, na mnaweza mkaendana vizuri sana, kama ikiwa nyota yako nyota Simba. Kama nilivyosema, Simba mambo yao nitafanya, nitaanza, nitajifanya, nitasingizia, ndio kawaida yao, kwa maana ya kwamba wako katika hali hiyo. Hiyo ni nyota ya tano. Nyota ya sita ni nyota ya mashuke. Mashuke au wale majina yanayoanzia na herufi ya F au R, F au R. Mashuke hawa. Hawa mashuke, yeye ukiwa naye bila yeye mwenyewe kukwambia nyota yake nyota gani, utamjua tu. Ni mtu ambaye anazungumzia sana masuala ya masomo, au ni mtu ambaye anapenda sana mambo ambayo yana mpangilio maalum. I study, kwa maana kwamba ninasoma au ninasikitika. Ukikaa naye, mimi nasikitika sana maana kile mambo mnanifanyia. Ni saa zote mtu kwamba anaona kwamba anaonewa. Au nakula. Napenda sana kula, maana kukaa pale bwana, hivi tutakula saa ngapi? Unamwona. Au bwana mimi kila nikikaa najisikia naumwa umwa. Unajua kwamba huyu ni mtu wa nyota mashuke huyu. Au kila kikaa jambo likifanyika anaona kwamba lile jambo anaonewa. Basi unajua kwamba huyu ni mtu wa nyota mashuke. Na watu wa nyota mashuke, hawa majina yalioanzia na herufi ya F au R, hii ni nyota inayohusiana na huduma. Huduma na mshirika wako wewe, kama iko nyota yako nyota mashuke au mpenzi wako, utampata katika kazi zako za kila siku, mambo yako unayofanya kila siku. Uko katika shughuli za kikazi, ofisini, uko shuleni, uko katika shughuli zako za kibiashara. Kwa hiyo mshirika wako, mpenzi wako unampata katika sehemu hizo, au katika vyombo katika mambo ambayo unayowapenda, jambo ambalo unalopenda. Kama ulikuwa unapenda mpira, basi utampata mpirani. Ulikuwa unapenda disco, utampata katika disco. Ulikuwa unapenda ngoma, utampata katika ngoma. Ulikuwa unapenda jambo lolote lile ambalo wewe nyota yako nyota mashuke unalolipenda wewe, unaona kwamba hili jambo kwako wewe ni adhimu, basi utampata mshirika katika mambo yako. Au katika vyombo vya usalama, kama nilivyosema wakati hulo, vyombo vya usalama, kama umekwenda labda una matatizo, unakwenda kumwangalia mtu, vyombo vya usalama jeshini, au katika polisi, au katika mazoezi ya kijeshi, mambo kama hayo, mnakutana kule, basi yule atakuwa ni mpenzi wako na mtakuwa naye kwa muda mrefu sana na mambo yenu yatakwenda vizuri sana. Hiyo ni nyota ya mashuke. Nyota ya saba ni nyota ya mizani. Mizani, wale majina yanayoanzia na herufi ya G au S, G au S. Mizani hawa tabia yao kabisa ni watu wa ushirikiano. Nitashirikiana. Ukimsikia mtu anazungumza, mimi nitashirikiana na mtu fulani, nakusanya haya mambo ili kuyaweka sawa, alafu nikisha nifanye jambo fulani, au ni mtu ambaye anapenda kuimba, akiwa na jambo lake kutaka kujiliwaza, basi anapenda kuimba, au anapenda kukumbatia, basi unajua kwamba huyu mtu ni mtu wa nyota mizani. Au ni watu ambao wanapenda mambo, kufanya mambo ambayo ye mwenyewe asiyoyapenda. Anaweza kufanya jambo ambalo ye mwenyewe vile vile halipendi lile jambo. Anakuambia bana, hii jambo mimi nalifanya tu, lakini wala siko huko mimi, wala si jambo ambalo ninalolipenda. Basi unajua kwamba huyu nyota yake ya mizani. Au ni mtu ambaye kila saa anazungumzia kuchumbia au kuchumbiwa, au naunganisha. Mimi hawa watu hawa wanaonekana kwamba wana matatizo, mimi nitawaunganisha tu hawa watu ili waweze kuwa pamoja. Kwa hiyo unajua kwamba huyu nyota yake nyota mizani. Na watu wa nyota mizani, nyota hii au majina yanayoanzia na herufi ya G au S inahusiana na ushirikiano kama nilivyozungumza hapo awali, na mshirika wako utampata katika harusi. Katika harusi, ukienda katika harusi kule, uko katika sherehe za harusi, mmealikwa harusi au harusi ya ndugu yako au jamaa yako, basi ukakutana na mtu pale ukampenda, basi yule atakuwa mshirika wako mzuri sana. Au katika mahusiano yako ya kibiashara, kwa maana kwamba katika shughuli zako za kibiashara au katika kazi, mkakutana na mtu pale, basi mtu huyo atakuwa ni mtu ambaye mtakayekuwa naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo angalia sehemu ambazo unaweza kukutana na mshirika wako. Hiyo ni nyota ya mizani. Nyota inayofuata ni nyota ya nge, au majina yanayoanzia na herufi ya H au T. H au T, nge hao. Nge hawa wana tabia moja. Tabia yao ni kwamba nataka kufanya, Akikaa na wewe, nataka kufanya jambo fulani, natamani nifanye jambo fulani, nataka nimdhibiti mtu fulani, mimi nashuku huyu mtu huyu ana kitu fulani, halafu kitu fulani mimi nakihusudu sana, nakipenda sana, basi unajua kwamba huyu mtu, yani katika mazungumzo yake hayo maneno huwa, hiyo vocabulary huwa haitoki. Unajua kwamba huyu nyota yake ni nyota ya nge. Na watu wa nyota ya nge hawa, hii nyota ni nyota inayohusiana na pesa au vitu vyote ambavyo vimejificha, na washirika wao au wapenzi wao huwa wanawapata katika sehemu za pesa, sehemu ambayo pesa zinahusika, basi atampata mshirika wake pale, au mambo ya kujificha kwa waganga. Kama iko nyota yako nyota nge, basi ukikutana na mtu kwa mganga, mnaingia, mwenzako anaingia, huyu anatoka, alafu ukamwona ukampenda pale, bwana naomba namba yako ya simu, basi ujue kwamba sasa huyo ndio atakuwa mtu wako kabisa, umempenda na atakuwa mtu wako. Kwa hiyo katika mambo yaliyojificha jificha, au unaweza ukatoka pale ukaenda sehemu ambayo unajua kwamba hapa ni very private, nikae huku nifanye mambo yangu, basi ukakutana na mtu kule, basi ujue kwamba ukakutana na mtu ukampenda, basi huyo atakuwa ni mshirika wako. Kwa hiyo watu wenye nyota nge wanakutana na washirika wao katika sehemu kama hizo, aidha sehemu za pesa au sehemu ambazo zilizojificha, sehemu ambazo maficho maficho au sehemu ambazo za siri. Kwa hiyo mshirika wako atakuwa utampata katika sehemu hizo. Nyota iliyofuata ni nyota ya mshale. Majina yanayoanzia na herufi ya I au U, Isa au Umi. Mshale hawa tabia yao ni kila kitu unachomwambia yeye I understand, anaelewa. Na mara nyingi watu wa nyota mshale wanakuwa ni wadanganyifu, au wanasema kwa lugha nyingine wanaweza kuzungumza matapeli. Kila kitu yeye anakijua. Ukimwambia jambo fulani anakwambia anaelewa. Unaambia kitu fulani anakwambia mimi nafahamu. Unaambia kitu fulani anakwambia hayo yote mimi nayafahamu. Hakuna nisilojua, kwa maana kwamba yeye kila kitu yeye anakijua. Hata kama jambo halijui atakwambia analijua. Kwa hiyo utajua kwamba huyu nyota yake ni nyota ya mshale. Na watu wa nyota ya mshale ni nyota inayohusiana na kutanuka kimwili, kiakili na kiroho. Na mshirika wako wewe utampata katika sehemu za elimu ya juu. Elimu ya juu, kwa mfano mko katika chuo kikuu au katika vyuo vile utampata kule, au safari ndefu, mnakwenda safari ndefu, labda kama ikiwa ya nchi hapa hapa nchini au nje ya nchi, au katika ndoto. Na nikisema katika ndoto, kwa maana ya kwamba unaweza ukalala usiku ukaoteshwa wewe kitu ambacho kile ambacho kitakutokea, halafu ukafika asubuhi ukakuta jambo lile lile, unajua kwamba ala, huyu ndio mshirika wangu. Au katika sehemu za ibada, mmekwenda kanisani, mmekwenda msikitini, ukakutana na mshirika pale, ukakutana na mpenzi pale, basi unajua kwamba huyu ndio mpenzi sahihi ambaye naweza kuwa naye, na mpenzi huyu nikiwa naye na mambo yetu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo leo tutaachia hapa. Katika kipindi kijacho tutamalizia hizo nyota tatu ambazo zilizobakia. Kwa hiyo kama uko kusikia nyota yako, basi usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kuelewa ulivyo wewe mwenyewe na mshirika wako au mpenzi wako utampata vipi na tabia yake kimapenzi iko vipi, ili uweze kujijua katika hali yako katika maisha yako ya kawaida.
Umesikia maelezo mazuri kabisa kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Ameeleza kwa uwazi kabisa unawezaje kujua tabia ya mtu kinyota. Na imani umeelewa. Ikitokea kumuelewa, basi unaruhusiwa kabisa kumtafuta bingwa huyu, atakuelekeza mambo mengi tu, na imani hutojuta kumtafuta. Mambo yatakuwa mazuri kwelikweli. Utamfahamu ndugu yako, utamfahamu mpenzi wako, utamfahamu rafiki yako, utamfahamu na mtu wako wa karibu vizuri kabisa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, Kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana, na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu. Kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako.
Sikiliza, tabia za nyota kimapenzi. Ndio hivyo eh? Sawa sawa. Maalim tuko naye hapa, yuko tayari kabisa kutujuza jinsi gani unaweza kumjua mpenzi wako, tabia yake kwa kupitia nyota. Nini anapenda, nini hapendi, wakati gani ana furaha, wakati gani ana huzuni, kitu gani anapenda kianze, kipi kimalize katika masuala mazima ya mapenzi. Yote hayo utasikia kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, yuko hapa tayari kabisa kutujuza. Karibu Maalim.
Haya, katika awamu ya tatu hii tunazungumzia kama nilivyosema, awamu ya kwanza tumezungumzia wewe uko namna gani. Awamu ya pili mpenzi wako unampata vipi, na awamu ya tatu sasa tutakwenda katika tabia yake huyo mtu wako kimapenzi iko namna gani. Maanake tuliamua kwamba kipindi hiki tuwape masomo ili muweze kuelewa. Na kama nilivyowaambia, nyota sio uchawi, nyota ni sayansi. Ni sayansi, na unaishi wewe utakuwa umezaliwa siku fulani, umezaliwa tarehe fulani, una jambo fulani ambalo unatakiwa ulifanye. Sasa kama ukifanya jambo lile, mambo yanakuwa tofauti sana. Na haya maelezo nafikiri ninayokupa unaona kabisa kwamba mambo haya ni mambo ambayo yanaendana kabisa na wewe. Tulizungumza nyota mbili katika kipindi kilichopita, tabia zao kimapenzi, nyota ya punda na nyota ya ng'ombe. Leo tunakwenda katika nyota ya tatu ambayo ni nyota mapacha. Watu wenye nyota ya mapacha au majina yanayoanzia na herufi ya C au O wanajulikana sana kwa hadhi yao ya kuwa na sura mbili. Mapacha kama ilivyo mapacha, maanake mapacha ni huku na huku. Kwa hiyo nao wanajulikana kwamba wana hadhi ya kuwa na sura mbili. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na muda si muda amebadilika, ndio tabia yao. Pamoja na kwamba hawapendi kubanwa sana, ni wachangamfu na wenye mahaba mazuri. Mtu wa nyota mapacha katika mapenzi hataki kubanwa, lakini ni mchangamfu, halafu ana tabia nzuri sana. Ni watu wenye asili ya mawasiliano, kwa maana kwamba wao ni communicator, asili yao ni mawasiliano, na ni vigumu sana kuwafanya wajinga. Usimfanye mjinga mtu wa nyota mapacha, mtagombana dakika mbili tu. Ni mtu mjanja, anajua kila kitu. Hivyo basi, na akishampenda mtu wanahakikisha kwamba hamchoshi huyo mpenzi wake. Yeye akishampenda mtu, unajua kuna mapenzi mengine ya kuchoshana, lakini huyo akishampenda mpenzi basi huwa hamchoshi huyo mpenzi, na atatumia muda mrefu kuzungumza maneno mazuri na mpenzi wake ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo. Anaweza kukaa na wewe akazungumza na wewe hivi, akazungumza na wewe vile, maanake anazungumza maneno mengi kabisa, hataki kukuchosha. Katika mapenzi wao wanapenda vitu tofauti tofauti na wanahisi wamechoshwa. Akihisi amechoshwa, basi huwa wa kwanza kuondoka. Yaani katika mapenzi, ukishakuwa na mpenzi wa nyota hii ya mapacha, anapenda vitu tofauti tofauti. Sio leo chips tu, kila siku chips tu. Leo kuna chips. Sizungumzii chakula, nazungumzia mfano wake. Leo unamfanyia hiki, kesho unamfanyia hiki, kesho kutwa unamfanyia hiki. Basi anapenda mambo tofauti tofauti, na akihisi kwamba amechoka na wewe, basi yeye ndo anakuwa wa kwanza kabisa kuondoka, aidha kwa muda au moja kwa moja. Uaminifu ni jambo gumu sana kwa watu wa nyota mapacha. Watu mapacha sio waaminifu, na wanahisi kwamba kuna kitu wamekikosa nje, kuna kitu wamekikosa nje. Hivyo basi wanatoka sana nje, hata kama akiwa kwenye ndoa yenye furaha. Akiwa katika ndoa yenye furaha, basi lazima atoke nje. Wengi wao wanafikia kuishi maisha ya sehemu mbili, maana mapacha ina sehemu mbili, kushoto na kulia. Kwa hiyo wengi wao wanafikia katika kuishi katika hali hiyo, mke na bwana au bwana na mke. Kwa hiyo anaweza kuwa na mume wake ndani ya nyumba, lakini ana wanasema ana ndoa lakini kuna kidumu. Ndio lugha mnazungumza. Ana mtu ndani lakini unaonaishi vizuri, lakini anatafuta mtu mwingine nje, au ana mtu nje basi anatafuta mtu mwingine ndani. Kwa hiyo ndio tabia yao. Nyota ya nne ni nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa ambayo majina yanaanzia na herufi ya D au P. Hawa watu wa nyota ya Kaa, hisia ni muhimu sana katika mapenzi kwa watu wa nyota hii, kwa maana kwamba anataka mapenzi yale hisia, mapenzi yenye feelings. Pamoja na kwamba kimaumbile ni watu wanaopenda kujilinda na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Anaogopa sana kabisa kuumizwa kimapenzi na mpenzi wake.
Wanapenda sana kuwa karibu na wanayempenda na kuonesha huba na upendo mkubwa. Wao hakuna mapenzi ya nusunusu, hataki mapenzi ya nusunusu. Wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Akishakuwa na mpenzi, anataka akae na mpenzi wake moja kwa moja, hataki mambo leo hivi kesho hivi, hataki. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea wapenzi wao wawe waaminifu kama wao. Alafu ni wagumu sana kuachana na wapenzi wao, na inapotokea kwamba anakuacha basi wala haagi kabisa, anaondoka moja kwa moja. Wako radhi wao waumie kuliko kuachana na mtu ambaye anayempenda. Yeye yuko radhi aumie kuliko kuachana na mtu ambaye anayempenda. Huyo ni mtu wa nyota ya Kaa. Nyota inayofuata ni nyota ya Simba au majina yanayoanzia na herufi ya E au Q. Tabia ya Simba ni ya kujitanua. Wanapenda sana kujitanua, wanapenda wakarimu na ulezi ikichanganyika na ujeuri na kujionyesha kwamba wao ni bora zaidi, huwaharibu sana wale wanaowapenda. Furaha haina mpaka katika mapenzi ya Simba. Hawa watu wa nyota Simba, furaha haina mpaka katika mapenzi yao. Mioyo yao mikubwa na hisia zao nzito hutokeza dhahiri wanapompenda mtu. Akimpenda mtu basi anampenda kweli kweli. Baada ya hapo ndipo sura kamili ya Simba inapojitokeza. Wao wanathamini sana mapenzi juu ya jambo lolote. Akimpata mpenzi basi anathamini mapenzi kuliko jambo lolote, na anaweza kuwa mwaminifu sana, na wakati mwingine anamwabudu kabisa yule mpenzi wake, anamwabudu kabisa. Wanapenda kujishughulisha sana mambo ya mapenzi, lakini mambo yakiharibika basi inakuwa vigumu sana kuyatengeneza. Akishakukataa mtu wa nyota Simba basi hataki tena kurudiana na wewe. Tatizo lao kubwa wao ni kujisahau kwamba ni upande mmoja wa penzi, na wanajifanya kwamba ndio viongozi. Maanake wao anajisahau kwamba mapenzi yanakuwa ni sehemu mbili, kwa maana kwamba huku na huku. Sasa anataka kwamba yeye ndo awe na kuongoza. Kwa nje wanaonekana ni wenye kujiamini katika mapenzi, lakini kwa ndani wanaweza wakawa wanaumia, lakini hawawezi kukubali. Hata hivyo, mara nyingi hutegemea kupata hisia kama walizonazo wao kutoka kwa wapenzi wao, kwa maana kwamba zile hisia alizokuwa nazo yeye, basi anategemea na yeye mpenzi wake naye ampe hisia kama hizo hizo yeye. Kwa hiyo ili wawe sawia. Ana hisia nzuri, anajiamini katika mapenzi, anampenda sana mpenzi wake, anamtukuza sana mpenzi wake, anamwabudu hasa mpenzi wake. Kwa hiyo naye anataka na wewe uwe kama vile alivyo yeye, ili muende sambamba. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutakuja kuzungumza nyota zingine zilizobakia. Kwa hiyo usikose, kama hujasikia nyota yako wala usiwe na wasiwasi. Hii ni wiki ambayo tumeamua kwamba tukupe masomo na uweze kujielewa wewe na mpenzi wako au mke wako utakuwa namna gani. Halafu angalia huyo uliokuwa naye ndani ya nyumba au huyo ambaye ulikuwa naye ndio unatarajia kumuoa, je, ana tabia hizo au mmekutana katika sehemu hizo nilizokuambia, au mambo yake yako namna gani? Kwa sababu tunaamini na tunapenda kwamba ndoa ziwe zinadumu au mapenzi yawe yanadumu na muwe katika ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunapa masomo haya ili muweze kujielewa.
Umesikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kwanza kabisa amekupa utabiri wako wa wiki, lakini akaendelea mbele zaidi akakujuza jinsi gani unaweza kutambua tabia ya mtu kinyota, lakini hakuishia hapo, akatuelekeza jinsi ya kuweza kupata mpenzi, mke au mume. Lakini yote hayo 9, 10 akamaliza kabisa. Unawezaje kujua tabia ya mpenzi wako? Nini anapenda, nini hapendi, nini ushike, nini uache? Yote hayo Maalim ametuelekeza hapa. Mimi nasema asante kwako mtazamaji wa Channel 10, lakini asante uliyechagua kukaa nasi kwenye Nyota Zenu, lakini asante kwake Rakaira Hotel pamoja na Dodorita Makeup. Wakati mwingine, mara nyingine, mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Bye bye.